Naitwa Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji wa Simba. Hivi karibuni kuna mambo yalitokea baina yangu mimi pamoja na klabu ya Simba. Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea. Nadhani ombi langu litawafikia wanasimba wote. Nadhani binadamu yote anakosea. Kwa hiyo si kwangu mimi ni mara ya kwanza kukosea. Binadamu yote anakosea. Ningependa wanasimba wanisamee kwa sababu mimi ni Simba mwenzao. Kama ilivyo binadamu yoyote, maumbile yetu ni kukosea. Nachoahidi kosa hili halitojitokeza tena.
Tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwana Simba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Naamini wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na washabiki mtanielewa na mtanisamehe. Bwana, kutoka Talent Online TV tunataka tukusogezee moja kati ya video ama video ambayo imetangulia hapo nyuma, ni video ya Mkude ambayo ameonekana akiomba msamaha kupitia kwenye Instagram account yake, na hii ni baada tu ya adhabu ambayo alipewa na uongozi wa klabu hiyo kutokana na kwamba alionekana kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu. Haikuelezwa kwamba Mkude amefanya nini, lakini kitu ambacho kama wanahabari wote kutoka hapa nchini Tanzania tuliweza kuzipata ni kwamba Mkude ameweza kusimamishwa baada ya kuonekana kuwa ana na utovu wa nidhamu kwa timu yake, na moja kati ya kitu ambacho kilisababisha wengine wanadai kwamba ni kwamba amekuwa akichelewa kwenye mazoezi, hata wakati timu inasafiri kwenda Zimbabwe alichelewa, lakini pia hali kadhalika wakati timu imeenda kucheza na Plateau United ya kule Nigeria alichelewa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba Mkude alikuwa akivionyesha. So moja kati ya kitu ambacho kilionekana ndo changamoto kubwa ni utovu wa nidhamu. Wengi wakisema hata mazoezini alikuwa na kauli zake za tofauti, lakini pia wachezaji wakamweka kikao mara tatu mfululizo akaona hawezi kubadilika, hivyo akamwambia kocha, hebu msimamishe na mpe adhabu. Na pia taarifa ambazo zilitoka kutoka kwenye uongozi wa Simba zilisema kwamba Mkude ataweza kukatwa zile posho posho zake zile hivyo na hivyo, sawa. Sasa leo ikiwa ni Januari 21, Talent Online TV, najua hata media nyingine zitakuwa zimeposti habari hizi, lakini sasa Talent sisi tuna uhakika nazo, tukaamua kukusogezea moja kwa moja video ambayo imeanza kuplay ni ya Jonas Mkude ambayo ameiposti kupitia kwenye Instagram account yake moja kwa moja wakati akiomba msamaha juu ya kile ambacho kilichokuwa kinaendelea. Na pia kwenye video hiyo hajaweka video tu, aliweza kuweka caption ambayo pia nimeweza kuisoma na nitarudia kama ifuatavyo. Mkude anasema, tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwana Simba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Naamini wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na washabiki mtanielewa tena na mtanisamehe. Nguvu moja. Aliweza kuachia video hiyo na kuweka kupitia kwenye Instagram account yake. Sasa kitu kingine ambacho nimekipata kupitia kwenye video hiyo ni comment tu za watu ambao wamecomment kupitia kwenye video hiyo na msamaha huo wa Mkude ambao wameomba wanasimba, mashabiki, wanachama. Sasa comment hizo naweza nikazisoma kama ifuatavyo. Baraka Mpenja ambaye ni moja kati ya watangazaji wazuri wa soka hapa nchini Tanzania, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kucomment, akaweza kuandika, aliweka emoji fulani za kushukuru, alafu akasema umefanya jambo la busara sana ndugu nungu nungu. Lakini moja kati ya shabiki naye anajiita Jackie Mitindo, yani anasema hata usingomba msamaha basi sisi ndo tungekuomba wewe. Mwingine anasema anaitwa Katarina, ni Katarina Akaratu, anasema mimi shabiki na mpenzi wa Yanga na kutangazia tumekusamehe kama wakikusumbua hao watani njoo huku mwaya. Kachia emoji fulani za kucheka. Lakini mwingine anajiita Kihange Abdul anasema baba imeisha hiyo, pamoja na wa Simba, pamoja wana Simba tunakupenda sana mkali. Huyu naye anajiita Bailwa anasema vyuma vinashuka ukona, isiwe shida, ngoja nirudishe mpira kwa kipa. Kaka jitambue, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu ya Simba. Hii sio ile miaka ya 90. Pesa isikupe kiburi, piga kazi. Mashabiki wa Simba wanakuelewa sana, ila wewe ndiyo ulikuwa hujielewi. Huyu anajiita Lucas Chalamila anasema ulikosa nini? Hebu tuambie, maana si hatujui. Huyu naye anajiita Agi Simba Sport Club anasema karibu kakae. Huna baya hata kidogo, tunakupenda sana. Mwingine anajiita Hamis Mtengeti anasema tumekusamehe kwa moyo mmoja, piga kazi. Huyu anajiita official Kaguta JR anasema pamoja mkuu, kiroho safi, tupige kazi. Ali Malindi anasema tunataka tujue kosa. Huyu anajiita K7 Sport Center, tumekusamehe bro, nguvu moja. Wesu anasema Ruagwa, Wesu Ruagwa boy anasema kizazi sana. Wesu karudia anasema boy, sawa. Lakini pia kuna Tony Chatanda Simba, hongera sana bro. Kanoja anasema imeisha hiyo. Hawa ni mashabiki tu ambao pia walikuwa inaonekana ni mashabiki ambao wanafuatilia Simba na ni mashabiki kindaki kindaki. Huyu naye anajiita Gerard Kihwele anasema high level of maturity. Huyu naye mwingine anajiita Madirisha Comedian anasema safi sana bro, au na ukawe mfano wa kuigwa. Habib Othman anasema big up na big, karibu sana, tuendelee kukipigania ama kuipigania Simba yetu. Officially William Mtitu anasema umefanya uamuzi wa busara sana. Kaka usijali captain, tumekusamehe. Simba nguvu moja. Huyu anajiita Nicholas Malima anasema umeonyesha uungwana sana kwa kujitokeza hadharani na kuomba msamaha. Naamini umeeleweka na utasamehewa, kila laheri. Miki Liz anasema tushakusamehe sana na tushakusamehe muda sana. Official Momedi, tatizo sio msamaha, tatizo unatuomba msamaha, hatujui umekosea nini. Huyo naye anajiita Amen Ali, ongeza saluti. Juma anajiita Juma Shango naye anasema tumekuelewa bro, makosa pia ni sehemu ya maisha na hakuna kitu kikubwa kama msamaha. Tausi Ndege anajiita Tausi Degela Trends anasema tumekusamehe baba, rudi kundini tuijenge pamoja Simba yetu, na sisi wana Simba tunakupenda sana. Feti Love anasema utu uzima dawa na hekima ya mnyonge humwepusha na shari, maana manafiki ni mabaya kuliko mwongo. Wanaokupenda na kukuzungumzia ni wengi, ila wanaokuthamini ni wachache mno. Kabla hujachukia mtu jiulize una msaada gani kwake. Ndo hivyo. Lakini pia huyu Fred J anajiita Fred Njau anasema vizuri sana kaka, na ni komenti nyingi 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 sana. Kuna kina MC Petit anasema kama mashabiki wa Simba kwa moyo mmoja, moyo mweupe tumekusamehe, Simba nguvu moja. Huyu naye anajiita Pretty Simba Sport Club Natasha anasema tumekusamehe, huna baya. Sawa. Huyu naye anajiita Ayub Ayub huyu anasema tushakusamehe mkuu. Sawa. Lakini pia Shafi anasema Shafi Chi Mwaga anasema sawa, Ninja umeleweka. Huyu naye anajiita Matias Wilson anasema nguvu moja ya fundi. Wengi na wengi tu wamekomenti. Huyu naye anajiita Roga anajiita Roga Sin Shayo. Yaani hata usingeomba msamaha sisi tungekusamehe wewe, tukutane kambini mwamba. Najua komenti ni nyingi sana na hatuwezi tukasoma zote. Basi niseme tu wale ambao sijasoma komenti zao, basi tuseme ni Simba moja na watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Hii bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent Online TV. Kwa heri.